Kuapishwa, Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kitaisimamia serikali kuwachukulia hatua viongozi watakaoshindwa kutimiza wajibu wao na kuhakikisha ahadi za siku 100 za Rais Daktari Samia madarakani zinatekelezwa ipasavyo, ikiwemo kuanza kwa mchakato wa katiba mpya. Taarifa ya Lois Joseph inasomwa na Frenki Kashonde.
Hayo yameelezwa leo jijini Dodoma na katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho Kenan Kihongosi, ambapo amesema CCM haitamvumilia yeyote ndani ya chama hicho pamoja na watumishi wa serikali katika kuhakikisha wanatekeleza ahadi za chama kwa wananchi.
Tutakwenda bega kwa bega na serikali yetu kuhakikisha yote tuliyoyaahidi kwenye kampeni yanatekelezwa na tunaijenga Tanzania iliyo bora kesho kuliko jana, iwe ni bora ya kizazi ambacho kinakuja. Lakini tutaweka mkazo zaidi wa kusimamia zile siku 100, hivyo tuzitake na kuziomba wizara zinazohusika na sekta siku 100 ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan alielekeza nini atafanya, waanze kuchakalika kwa haraka. Lakini pia chama hakitasita kuwachukulia hatua viongozi wa serikali ambao ni wavivu, wazembe na watakaoendeleza au watakaoendekeza tamaa za rushwa. Tutakwenda kuweka vipimo vya utendaji kazi wa viongozi wa serikali. Tutakwenda kuchekecha utendaji wao kulingana na vipimo ambavyo chama kitaweka kwa serikali yake. Lakini pia yule ambaye ufanisi wake utakuwa ni wa chini, chama kitachukua hatua mara moja, na wale watakaofanya vizuri, chama kitaendelea kuwalinda kuhakikisha kazi yenye matunda mema kwa Watanzania inafanikiwa.
Katika hatua nyingine, Kenan ametoa wito kwa tume iliyoundwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuchunguza vurugu zilizotokea wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu na kusababisha vifo na uharibifu wa mali, kuhakikisha inaweka mbele maslahi ya taifa kwanza.
Na tumeona jana kwamba kuna wajumbe ambao wameteuliwa. Hivyo tunawaomba makamishna wa tume hiyo wakiongozwa na Jaji Mkuu mstaafu ndugu Mohamed Chande Othman waifanye kazi hiyo kwa maslahi mapana ya taifa kwa uadilifu na uzalendo, na watoe majawabu ambayo yataweza na yatawezesha safari njema ya kuijenga Tanzania iliyo njema yenye maelewano na amani pamoja na utulivu, pia kwa kuzingatia usalama kwa wananchi wote. Napenda kutumia fursa hii kumtia moyo Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba Chama cha Mapinduzi kipo naye bega kwa bega katika safari hii ya kwenda kutekeleza jukumu kubwa la maendeleo ambalo amekabidhiwa na wananchi kwa miaka 5 ambayo inakuja.
Frankie Kashonde, EATV.
Asante Frenki Kashonde na taarifa hiyo ya Chama cha Mapinduzi. Kwingineko, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche amesema hawakubaliani na tume ya uchunguzi iliyoundwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ili kuchunguza vurugu zilizotokea wakati na baada ya uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka huu. Egbert Alfred Jr. ana taarifa zaidi.